Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Mambo 10 usiyoyafahamu kuhusu wanawake walioko kwenye ndoa. Ukimya unaashiria ana zaidi ya hasira, amekasirika sana, kuwa makini. Yaani ni vitu ambavyo unakuta kwenye ndoa, unaweza ukarudi nyumbani ukakuta mtu yupo kimya, haongei lolote, ujue amekasirika sana. Kwa hiyo hapo unatakiwa kuwa makini. Kwa hiyo iwapo umemkosea mke wako au mwanamke uliye naye kwenye mahusiano na yuko kimya, kuwa makini. Tambua anawaza kupanga mipango ya hatari ya kukuzuru wewe au yeye mwenyewe. Anatambua harufu yako. Harufu yako anaifahamu. Utakapojaribu kumsaliti au kupaka mafuta yeyote yasiyotoka nyumbani au kukumbatiana na yeyote, tambua kuwa mke wako atajua tu. Anatambua mavazi yako, viatu vyako na nguo zako za ndani. Vyote unavyovaa kwenye mwili wako anavifahamu. Chochote kipya ambacho utapokea kama mavazi au kukinunua pasipo kumshirikisha, jiandae kujibu maswali ya umevitoa wapi, umenunua lini, umepewa zawadi na nani, na maswali mengi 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 yenye kufanana na hayo. Anakulinganisha na wanaume wengine. Tambua kuwa mke wako au mwanamume wako anakulinganisha na baba yake, ex wake, marafiki zake wa kiume huko zamani, kaka zake na pengine watu maarufu wenye jinsia ya kiume. Jitofautishe kuwa bora zaidi ya hao, angalau hata kidogo, ili kulinda heshima yako. Anakuongelea akiwa na marafiki zake kipenzi. Hivyo basi, muonye kama inawezekana kwa kumstakabali wa ndoa yenu na uchumi wenu. Hapaswi kuongelea siri za ndoa yenu kwa yeyote yule. Iwapo mtaishi vizuri kwenye nyumba yenu. Hivyo basi, muonyeshe kama inawezekana kwa ustakabali wa ndoa yenu na uchumi wenu. Hupaswi kuongelea siri za ndoa kwa yeyote yule iwapo nyinyi kuwavuruga. Vita kwenye ndoa kwa asilimia kubwa inaanzia nje. Vita vya kwenye ndoa kwa asilimia kubwa vinaanzia nje. Anaweza kukusamehe lakini hawezi kukusahau. Hivyo basi, jitahidi usimuumize au kumfanyia vitendo vya kikatili. Unaweza fikiria amekusamehe.